Kama vile ibada, kama vile kawaida, karibu tena katika makala mengine hapa M24 TV. Kumbuka kwamba M24 TV inawaletea taarifa za burudani, taarifa za spoti, taarifa za siasa na pia taarifa za kimaisha kwa ujumla. Basi leo ningependa tuende moja kwa moja hadi siasa na tuangalie eneo bunge la Bonchari. Tukiangalia eneo bunge la Bonchari, kumekuwa na wanasiasa kadha wa kadha ambao wameonyesha nia yao ya kumwondoa mbunge wa sasa Mheshimiwa Charles Onchoke ambaye anafanya miaka yake ya kwanza mitano na pia anatazamia kuuliza wananchi wamuongezee miaka mingine mitano. Tuangazie chama cha UDA kwa leo. Chama cha UDA kina wanasiasa ambao wana azimio la kuwania ubunge katika eneo bunge la Bonchari katika tikiti ya UDA. Wanasiasa hawa ni kama mmoja wao ni yule director wa Bomas of Kenya, Madam Purity Kirera ambaye amekuwa close sana na Mheshimiwa Rais, na wachache ama wengi wangesema kwamba yeye angepata hiyo tikiti moja kwa moja, lakini wadadisi wa siasa wanasema kwamba Mama Purity kidogo ana nguvu ya kisiasa ya kustahimili yale mawimbi ya siasa. Ndo mgeni ameingia siasa, kwa hivyo itakuwa vigumu sana kupitapita ili aweze kumbwaga mbunge wa sasa Charles Onchoke. Kwa hivyo kidogo wadadisi wanasema kwamba ni vigumu kuipata ile tikiti, sababu pia serikali ama chama cha UDA kinataka kuona ni nani haswa atakayeweza kumuondoa kwenye kiti cha ubunge mwenye mbunge ambaye anakaa kwa sasa hivi. Mwingine wa pili ni yule ambaye anaitwa Mosoti, watu wengi wanamjua kama Emburembe Darius Mosoti. Wadadisi wa kisiasa wakimwangalia pia ni mtu ambaye amekaa chamani kwa muda mrefu sana, ni mtu ambaye amekuwa loyal kwa chama. Pia wadadisi wanasema ingekuwa kama watu wangekuwa wanaangalia loyalty, basi chama kingempa tikiti moja kwa moja, sababu amekuwa loyal kwa chama tangia chama kilipoundwa. Kwa hivyo ni mtu ambaye anakipenda chama cha UDA na nia yake pia kuchukua uongozi wa Bonchari ni ishara tosha kwamba ni mtu ambaye yupo loyal na anakitumikia chama kwa moyo wake wote. Ila pia wadadisi wanamwangalia kwa njia nyingine, ndio amekipenda chama, lakini nguvu ya kihela wanaitwa financial muscle ana. Kwa hivyo itakuwa vigumu sana kupingana na mbunge ambaye yupo sasa hivi, sababu financial muscle ya mbunge ambaye aliyopo na Darius Mosoti ama Emburembe itakuwa inamlemea kidogo. Kwa hivyo kwa umbali Darius Mosoti pia hawezi pata tikiti ya moja kwa moja. Mtu mwingine ambaye ameonyesha nia na hivi majuzi pia amekuwa akitumia kala ama rangi za chama cha UDA katika posta zake ni mmoja Jonah Onkendi ambaye alitoka kwenye chama cha ODM. Haijulikani kama bado yuko ODM ama ameondoka, lakini ishara zinaonyesha kwamba yupo kwenye chama cha UDA. Mbona zile rangi ambazo anazitumia kwenye posta zake ni rangi za yellow ama manjano na kijani kibichi. Hivyo inaonyesha kwamba yupo tu kwenye chama.
Kupata kwa Onkendi tiketi itakuwa pia kwa udadisi wa wadadisi, Onkendi ako na financial muscle na ako na wafuasi ambao walikuwa wamewatumia kwa uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Kwa hivyo kidogo kama chama kitampatia tikiti, basi ako na uwezo wa kumsukuma kidogo mbunge Charles Onchoke. Kidogo Onkendi hajakuwa royal, kwa hivyo ni mtu ambaye ni mgeni kwa chama, ila chama kiangalia ugeni pia kinaangalia what will this candidate offer to the party, kama sijakosea. Kwa hivyo kidogo pia Onkendi anaweza kuwa na mkono wa juu kupata tikiti cha chama cha UDA. Swali ni atakipata? Mtu wa mwisho pia tunafaa kuangalia katika chama cha UDA ni mtu ambaye mwanasiasa ambaye ameingia majuzi tu ndo amejiingia ama ameamua kuingia katika siasa za eneo bunge la Bonchari. Anaitwa Donya Doris Aburi ambaye kwa sasa hivi ndiye mwakilishi wanawake katika kaunti ya Kisii. Na kuingia kwa Donya Aburi Doris katika siasa za Bonchari zimeweza kidogo kuleta kuchanganyika kidogo kwa wagombea. Doris ni mtu ambaye siasa zake ni za akili na ni mtu ambaye kidogo ni mgeni kwenye chama ndio, lakini pia ameonyesha uwezo wa kuleta kura kwa rais ama zile kura za urais. Pia chama inaangalia ni mtu yupi ambaye tukimweka pale Bonchari anaweza tupatia zile kura za urais na pia apate kura za ubunge. Wadadisi wanasema pia itakuwa vigumu kwa Donya Doris kwa sababu kidogo electoral process ama ile process ya elections katika eneo bunge la Bonchari, sijui kama ni yupi atapata tikiti ya chama cha UDA, lakini atakayepata tikiti ya chama cha UDA atakuwa na mkono wa juu sana kupingana na mbunge aliyopo kwa sasa Charles Onchoke. Kwa hivyo itakuwa it's a 2 or 3 horse race kuwania kiti cha ubunge cha Bonchari. Swali inaenda kwa wapiga kura, which is the way forward for Bonchari parliamentary seat? Kutoka M24, langu jina Moenga Gideon.